Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa bado na PFUNK Majani pamoja na mtoto wake Paula. Na hapa bwana PFUNK Majani ameweza kuzungumza pia kuhusiana na Paula. Nimetoka kukuletea habari ya kwanza ambayo PFUNK Majani bwana ameweza kusema kwamba sasa hivi yeye pamoja na mtoto wake wana maelewano mazuri, na akaweza pia kutuibia siri kwamba bwana, jana siku ya birthday yake ndio ilikuwa siku ya Paula kufungua duka lake, na nasema kwamba hajui kama amefanikiwa katika hilo, lakini waliongea kwenye simu na waga wanaongea mara kwa mara kwamba Paula akamwambia, baba, siku ya birthday yangu nataka ndo nifungue duka langu. Lakini vile vile PFUNK Majani anasema mtoto wake bwana asivyo amekuwa, so kitu ambacho anamsihi anamwasa ni kwamba ajitegemee sasa hivi kifikra, ajitegemee kifikra, asiwe mtegemezi wa fikra za mtu. Atafute kazi ambayo anaipenda, ataifanya kwa moyo wake wote, ataifurahia, awe na passion nayo, kwa sababu PFUNK Majani anakuambia ukifanya kazi ambayo uko na passion nayo siku zote lazima utafanikiwa, lakini ukifanya kazi ambayo hauna passion nayo basi siku zote lazima utafeli. So PFUNK Majani anamwambia mtoto wake kwamba bwana atafute kazi ambayo atakuwa na passion nayo, afanye, apate mafanikio, aje awe na familia yake, awe na maisha yake na yeye, lakini sio kutegemea maisha ya mtu. Kwa hiyo maana yake hapo kwa akili haraka haraka unatafasiri kwamba anamtaka mtoto wake awe ajitegemee kifikra, asitegemee sana mama yake, kwa sababu mama yake anaonekana na mambo mengi sana ambayo kwa namna moja au nyingine huenda Paula yakampoteza. Sasa hivi bwana pia ameweza kuzungumzia issue nzima ya mitandao. Tunafahamu kipindi cha nyuma hakuna picha hivi ambazo ziliweza kutokea ambazo zilikuwa ni mbaya sana, zinazoonyesha Paula pamoja na mama yake wamevua nguo zote alafu wameinama, unajua zile. So kumbe watu tu walikuwa wameunganisha, wametengeneza editing na nini, wakaweka vichwa vyao, lakini walikuwa si wao. Na ameweza kuzungumzia pia hilo swala, lakini vile vile matusi ambayo Paula anayapata mitandaoni kutokana na maisha ambayo anaishi. PFUNK Majani amezungumzia katika hilo na anasema hivi.
Baya mtandao, unajua mimi sio mpenzi mkubwa wa mitandao kwa watoto wangu.
So anasema yeye kitu cha kwanza kabisa ambacho ni anakiamini au ambacho aga anakiapply katika maisha yake, hapendi watoto wake wawe ni wapenzi wa mitandao. Ndio maana hata kipindi cha kwanza alisema kwamba mimi nilimwambia KAJALA Masanja kwamba huyo mtoto bado ni mdogo sana kumweka katika mitandao. So manake I'm sure manake inavyoonekana ni kwamba hapendi mitandao, watoto wake wajihusishe nayo sana, kwa sababu anajua madhara na faida zake.
Kiasi hicho sijapenda kipindi cha kwanza, lakini sasa namna ya kuzuia ilikuwa ngumu kwa sababu mtoto alikuwa kwa mamake mzazi.
Unaona bwana, kwa manake hakupenda, lakini kuzuia ilikuwa ni ngumu kwa sababu mtoto wake alikuwa kwa mamake mzazi, alikuwa analelewa na KAJALA Masanja, kwa hiyo kuzuia kwake ilikuwa ni ngumu. Na PFUNK Majani kwenye interview moja hivi anasema kwamba alijaribu kwa namna moja au nyingine kuongea na KAJALA, lakini KAJALA akawa msikii. Akaenda mpaka kwenye familia ya KAJALA, akafika kule akawaambia, lakini wale pia hawakumsikiliza kwa sababu KAJALA Masanja ndo mtu ambaye analea ile familia. Kwa maana yake hawawezi wakamsikiliza PFUNK alafu akaacha kumsikiliza KAJALA Masanja. Kwa hiyo hawakuwa wanamfikishia ujumbe kwamba bwana, mzazi mwenzako anasema ABCDE, maisha ambayo unaishi wewe pamoja na mtoto wako hayafai. Unaona bwana, lakini PFUNK ndio maana anasema nilijaribu lakini nilishindwa kwa sababu mtoto alikuwa anaishi na mama yake.
Yale ameshapita, yeye sasa ameshaanza kujua kucontrol mtandao,
Lakini anasema yale yalishapita na sasa hivi kashakuwa master wa mitandao, basi ameshajua pia kucontrol mitandao kwa sababu ndo maisha ambayo amelelewa. So sasa hivi anajua mitandao na anajua kuicontrol.
kwa sababu kitu kikichezea vibaya lazima kije kikung'ate au kikugeukie. Kimeshamcharaza mara kibao.
Kwa hiyo anasema kwamba Paula pamoja na mama yake walitumia mitandao vibaya. So ikafika sehemu mitandao ikawachalaza, na of course mwaka jana na mwaka huu wote Paula pamoja na mama yake wametembezewa bakora na mitandao. Mpaka sasa hivi bado Bakora zinaendelea, lakini ndo hivyo zinaenda zinapoapoa kidogo. Lakini kiukweli kama Mshua anavyosema, walichezea, walicharazwa.
Umenielewa? Kimeshampa stress mara kibao. Anajua nani namna kumudu mtandao, na kwa
Unaona bwana kwamba bwana kuna kipindi ambacho kiukweli mitandao ilimpa stress Paula, ilimpa stress sana Paula kwa mambo ambayo alikuwa anapitia kwa mambo ambayo alikuwa anapitia, mapenzi mara nini, mara washa taa, mara sijui yuko na Rayvanny, mara love you daddy, mara sijui nini. Kwa hiyo mambo ni mengi kweli kweli.
sasa hivi naona ana umudu kwa ajili ya kujenga brand yake.
Lakini sasa hivi Mshua anasema Paula anaumudu mtandao kwa ajili ya kujenga brand yake.
Kuna wajinga wataandika, watachukua picha, watabadilisha, wataweka hiki. Ukishawazoea haisaidii kitu, ni
Unaona bwana kwamba kuna watu wapumbavu ambao watachukua, wataandika hivi, wataweka kichwa hiki, watatoa hiki, wataedit hiki. Lakini Mshua anasema ukishawazoea wale watu hawasumbui, hawana shida.
habari za uongo, umenielewa?
Kwa sababu unajua kabisa kwamba hizi ni habari za uongo na sio habari za kweli. Hizi ni habari za uongo na sio habari za kweli. Huyu akaja akasema PFUNK mtu mzima anajielewa sana, ni Paula mheshimu sana babake. Mwingine akaja akasema ugomvi wa ndugu sio wa kuingilia, nimefurahi kuona baba na mtoto wameelewana. Mwingine akaja akasema kwamba alipokuwa mdogo alikuwa hamjui, kwa sababu kwamba nimependa sana maneno mazuri ya baba kwa Paula. Mwingine akaja akasema kwamba safi sana baba kama baba, kwa sababu kwamba pesa ya kufungulia duka unajua kaitoa wapi? Na kama kapewa na Rayvanny naye kaitoa wapi? Sasa usafiri ni wewe jamaa unataka kuwa chawa wa mkeo. Mwingine akaja akasema kwamba we koma na binti yako asizidi kuchezewa mjini. Anasema temana na WCB yetu. Hapa bado watu wana mambo ya WCB, lakini ndio hivyo. Mshua anasema mtoto kashajua kudili na mitandao kwa hana shida sasa hivi.